Jana nilisikia Gachagua akisema, ndio unaona Gachagua mimi hata sistuki. Gachagua, siasa ya Gachagua ni ile inaitangwa siasa ya wakati wa Moi. Na ndio unaonanga huyu Gachagua ni kama mtoto ya Moi. Nataka Gideon aniambie huyu anaonanga kama ni wao. Juu vitu ile Gachagua anaongea ni vitu hata iambatani. Sasa Gachagua mtu useless, ndio unaonanga na mtuzi za ingine. Gachagua anatuambia ati Ruto amefungulia watu waingie kwa msitu kwa sababu yeye ndiye anataka kununua mbao. Akili yako ni kidogo sana. Hata siasa ya Gachagua ni useless tu. Unakuja unafunza Wakenya nini? Amefungulia misitu. Enda Meru. Mbao zinapasuliwa zinauzwa Isiolo. Kwani Ruto ndiye ananunua Isiolo? Mbao zinapasuliwa zinajenga viti Meru. Kwa hivyo siasa yako Gachagua siasa useless, wachana naye. Na Wakenya nataka kuambia huyu ni mtu useless. Alafu kuna kitu imenifurahisha na nataka kuambia timu yetu ya Ruto tunafaa tufurahie sana. Gachagua amesema yeye ndiye atatoa Ruto kwa kiti, atasimama akiwa president. Hata mtu wa kupanga line Gachagua ndio. Gachagua utakuja kustuka sana, watu hata hawakupendi. Watu wanafurahiaga hiyo propaganda yako. Hakuna mtu anaweza kuchagua ati afikirie anachagua president. Yaani uchague mwenda wazimu. Mtu hajui forest hata wakati wa baba yake Moi ilikuwa inafunguliwa, saa ingine inafungwa. Wakati wa Kibaki hiyo misitu ilifungwa tena ikafunguliwa, watu wapasue mbao. Kila kitu Ruto anafanya ni baya. Ulishindwa na kazi, acha kuchumbua Wakenya. Lakini kitu inanifurahisha na nataka kuambia Gachagua leo, mimi nakuambia kama Mmeru ama mlemavu ambaye anaona mbali. Gachagua, hata msitangaze nani atakuwa presidential candidate leo, lakini ubaya yako unaongea ujinga tu. Saa hii unasema hatutatangaza nani presidential candidate, alafu dakika 5 ndio ujue wewe ni stress inakuua. Dakika 5 unasema mimi nitakuwa presidential candidate, niko na capacity, niko na pesa. Jiulize akili yako. Kalonzo anaweza kaa nyuma yako ndio uwe president wake. Matiang'i anaweza kuwa nyuma yako ndio uwe president wake. Si unless hata wao vichwa yao ni mbaya. Alafu kutusi watu, kuambia watu mambo ya masomo. 80%, 70% ya Wakenya ni wale hawana hiyo takataka mnatuimbianga ya degree. Kitu tunataka ni nini unafanyia Wakenya? Unakuja usikompea na mambo ya Raila. Umeishi ukitusi Raila. Raila hajawahi kupenda hata ukienda kwa kaburi ya Raila utaona hakuna kitu hapo. Kwa sababu ya nini? Wewe umeishi kuharibu jina ya Raila, sio kisiasa, mambo personal. Kama kuna mtu amewahi tusi Raila kwa siasa personal ni wewe Gachagua. Na kwa hivyo sisi Gachagua tunakungoja. Na nataka kuambia timu Ruto, hii ni mtu useless. Wacha ingie kwa ndebe. Ndio mtajua ni nini inaendelea. Asanteni, mimi niko chini ya Sudi, Oscar Sudi, sikaniza wa Kenya. Oscar Sudi, wewe ni mbiwoti wa hii serikali. Sikaniza watu wote Kenya. Pole pole, pole pole. Hawa tutamaliza. Asanteni, tukutane mbele mbele.